Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji wa KCD Online, Kayanga Catholic Diocese TV Online, karibu tusikilize neno la Mungu pamoja na tafakari siku ya leo ya tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2023, siku ya Jumanne. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 ya 35 hadi ya 38. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngoja bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji wa KCD Online, karibu tuyatafakari kwa ufupi maandiko matakatifu ya tuliyoyasikia hivi punde kutoka sehemu ya Injili kadri ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 ya 35. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo leo anatupa mwaliko wa udumifu katika kutenda yaliyo mema, udumifu katika kuziishi ahadi zetu. Tumeweka ahadi za ubatizo, tumeweka ahadi wakati tunapokea sakramenti mbalimbali, sakramenti ya ndoa, sakramenti ya daraja takatifu, na katika maisha yetu kuna ahadi ambazo tumeziweka, ambazo hizo tumezifungamanisha na matashi ya Mungu. Tunaalikwa kuziishi hizo na kuziishi hivyo daima. Tunaalikwa kutenda na kuishi maisha yaliyo pendevu kwa Mungu, maisha ambayo yanampendeza Mungu, na iwe ni daima, isiwe ni ya siku moja, isiwe ni ya lisali moja, isiwe ni ya mwaka mmoja, bali daima, kwa sababu hatujui ni lini Mungu atakavyotuhitaji. Hatujui ni lini bwana harusi huyu ambaye tunaambiwa atakuja lini. Bwana wetu Yesu Kristo anatumia mfano wa mfalme, mfano wa bwana harusi atakapokuja, hata Bwana atakapokuja kwa watu wake akitokea harusini. Ni anapotumia mfano wa watumwa, ni anamaanisha sisi ambao Mungu ametuumba na akatuweka katika dunia hii na akatupa ule muondoko namna vile ambavyo tutaishi. Tutaishi kwa wema, tutaishi kwa kumpendeza Mungu. Kumbe kama akitukuta tunatenda yale ambayo anatuagiza kuyatenda siku zote, heri watumwa hao. Na Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia daima viuno vyetu viwe vimefungwa, kwa maana kwamba tuwe tayari kukabiliana na shetani mwovu. Maana ya kufunga viuno ni kujiweka imara, ni kujiweka imara, kujiweka thabiti katika mapambano. Kumbe na sisi lazima tuwe thabiti katika mapambano ya kiroho, yani kumshinda shetani. Kristo mwenyewe amekwisha tupatia silaha ambazo tunaziita silaha za mwanga, kupitia sala, kupitia matendo mema, kupitia mashauri ya kiroho na kupitia matendo mema kwa watu, kwa kuwajali wale waliohitaji na vingine ambavyo vinafanana na hivyo, ili tuweze kujiweka imara, na hiyo iwe ni daima, tukeshe katika kutenda yaliyo mema. Kukesha sio mtu kukaa macho usiku mzima. Kukesha maana yake ni udumifu katika kutenda yaliyo mema, ili Kristo atakapokuja kwa mara ya pili, yani peruzia, second coming of Christ, atukute sisi tukitenda yale ambayo yanatuhitaji sisi kuyatenda, hasa zaidi kuishi amri kuu ya mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina.